Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, watoto watatu wanaojulikana kwa majina Lugola Lutemela Samuel, huyu ana miaka 6, hasomi shule, kabila ni Msukuma. Wa pili ni Kurwa Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Na watatu Doto Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Wote wakazi wa kijiji cha Milonji waliuawa kwa kuchinjwa shingo na kitu chenye makali na mama yao wa kambo aitwaye Wende Luchagula, huyu ana miaka 30, kabila ni Msukuma, mkazi wa kijiji cha Milonji, chanzo kikiwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa kamili, ndugu wanahabari, ni kwamba mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda. Ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo, ukiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao watatu, kati ya hao wawili wakiwa mapacha tena wa miezi 8. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria.
Mimi kuchukua pikipiki safari Milonji, na niliacha familia yote ikiwa salama. Milonji hiyo nilienda kuchelewa kidogo kwa sababu sikuangalia muda niliofikia hapa, ila Milonji niliondoka muda wa saa 6. Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi? Hatujamkuta, amekimbia. Maana mimi wakati naondoka niliacha agizo la kwenda kupepeta mpunga madimbeni. Kumbe kweli walienda. Sasa yule mama walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao, mkubwa mwenzake. Kama sio yeye anabaki huyu mkubwa.